Rais wa Ukraini Bwana Volodymyr ZELENSKYY ametaka mwitikio wa nguvu kutoka ulimwenguni kwa matumizi ya Urusi ya mfumo wake wa hivi karibuni wa makombora ya hypersonic kwa mgomo kwenye eneo la nchi yake siku ya Alhamisi Novemba 21 ya mwaka 2024, ambako pia Urusi ilirusha silaha hiyo mpya katika aina isiyo ya nyuklia katika kituo cha kijeshi cha viwanda huko mkoani Dnipropetrovsk kinachojulikana kama Dnipro kwa sasa, ambako pia Rais Vladimir Putin alithibitisha katika anwani yake siku ya jioni ya Novemba 21 mwaka huu 2024. Rais huyo alitaja shughuli hiyo kama jaribio la uwanja la mfumo huo lililopewa jina la Oreshnik uliofanywa kujibu mashambulizi ya Ukraini na makombora ya Magharibi kwenye mikoa ya Kursk pamoja na Bryansk mapema wiki hii. "Dunia nzima lazima ijibu," ZELENSKYY alisema kwenye chapisho lake kwenye mitandao ya kijamii mwishoni mwa siku ya Alhamisi, ambako alisema hivi sasa hakuna majibu yenye nguvu kutoka kwa ulimwengu. Alisema kuwa hii hutuma ujumbe kwa Urusi ya kwamba tabia kama hiyo inakubalika. ZELENSKYY ameandika ya kuwa Urusi lazima ilazimishwe kuwa na amani ya kweli ambayo inaweza kupatikana tu kupitia nguvu, vinginevyo kutakuwa na mgomo wa Kirusi usio na mwisho, vitisho na kuyumbisha, sio tu dhidi ya Ukraini. ZELENSKYY ameandika hivyo kupitia jukwaa la kijamii baada ya Urusi kufanya shambulizi la kombora jipya katika mkoa wa Dnipro huko mashariki mwa nchi hiyo. Inakumbukwa pia wiki iliyopita rais wa Marekani Bwana Joe Biden aliripotiwa kuidhinisha matumizi ya makombora ya kuruka ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani dhidi ya malengo ndani ya eneo la Urusi linalojulikana kimataifa. Lakini hadi sasa hakuna serikali yoyote imethibitisha rasmi kuondoa vikwazo vya awali, lakini mifumo yote miwili ya silaha ilitumika katika mashambulizi huko mkoani Bryansk na Kursk. Putin pia alibainisha hivyo siku ya jana, ambako pia mashambulizi hayo ya Ukraini ndiyo chanzo cha Urusi kufanya mashambulizi jana, ambako pia Putin alisema ya kwamba na mnukuu, "Tunajiona kuwa na haki ya kutumia silaha zetu dhidi ya vituo vya kijeshi vya nchi hizo ambavyo vinaruhusu kutumia silaha zao dhidi ya vituo vyetu," Putin amesema hivyo. Pia ZELENSKYY wakati huo alidai ya kuwa haikuwa mara ya kwanza ya kwamba Ukraini ilikuwa imetumia makombora ya ATACMS na Shadow Storm kutoka nchini Uingereza. Inasemekana ya kwamba wafadhili wa nchi za Magharibi walitoa makombora hayo chini ya hali ambayo hayakutumiwa na Kiev chini ya utawala wake, ikiwemo Crimea ya Urusi, ambako pia jeshi la Urusi liliripoti kuingilia kati ATACMS na makombora ya kivuli cha dhoruba katika hafla kadhaa za ushiriki ambazo zilifuata masharti hayo. Kiongozi huyo wa Ukraini hakuelezea ni kwa nini aliamini ya kuwa shambulio la Ukraini wiki hii halikuwa tofauti sana na la awali. Mwisho wa taarifa hii pia juu ya kile ambacho rais wa Ukraini Volodymyr ZELENSKYY amedai mwitikio wa nguvu kutoka ulimwenguni kwa matumizi ya silaha mpya ambayo Urusi imeweza kuitumia siku ya jana Alhamisi kushambulia huko mkoani Dnipro ambako ni mashariki mwa nchi hiyo, ambako ZELENSKYY ameendelea kudai ya kwamba ulimwengu unahitaji kuingilia kati zaidi kila ambacho Urusi inazidi kukifanya katika maeneo ya nchi yake. Taarifa zaidi pia zitafuatia hapo baadaye. Cha msingi endelea kunitembelea kila siku na kila wakati. Asante kwa sasa na pia na kukaribisha sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.